Lazima hiyo harusi irudiwe. Kama budget hawana, mimi nitatoa budget mpya, nitawapa hata kama ni 50 million.
Walitumia 7 million.
7 peke yake. I thought ni pesa mingi. I will give Tutafanya remix, lazima Akothee aolewe tena, kwa sababu hata sikuona wakisaini hiyo mabarua hiyo, si ndio?
Buga.
Uliona wakisaini hiyo maninio? Niliona tu watu wakidance.
Hatukuruhusiwa kurekodi, hatukuruhusiwa kurekodi.
Hapana tena ule bishop nasikia ule bishop ni tapeli tu. Huyo bishop. Kwani Akothee ni msanii wa village? Wanakuja Akothee kuna nyumba Nairobi wapi? Nairobi ni kali, it's expensive city, you cannot manage to live here. Anakaa huko ni Urongo huko.
Tuanze tu ile story ambayo iko kwa mtandao.
Okay.
Watu wanasema kwa nini hukuenda birthday ya Akothee? Wengine wanasema Akothee aliita wale watu wako na pesa akakuacha, hauna pesa wewe.
Watu wafanye akili bwana. Mimi ni Buga, niko na pesa kuliko Akothee na wasanii wote wakiwa wameshikanishwa kwa jumla. Halo.
Mzee.
Ngoja, umenielewa? Niko na mimi hapa Buga, niko na pesa kuliko Akothee, kuliko msanii. Sasa mtaja tu msanii yote Kenya.
Ringtone.
Ringtone ni change, hiyo ni peanut. Hata na vile ule kijana wangu mdogo ule. Pesa net worth ya huyo kijana wangu ameshinda Ringtone. Washikanishwe na watu yao wote, hawezi kufika pesa yangu. Mimi ni Buga bro.
Wa Jesus Family.
Hawawezi. Hakuna mtu ako. Okay, mimi nakuuliza aje? Wewe unaona mimi nikitokanga tu kawaida tu mimi naenda vitu yangu. Natembea namna gani? Kitu ya pili, mimi si okay, mimi ni mfanyabiashara. Mimi hapana msanii peke yake. Sanaa ni part of my life. Lakini mimi ni mfanyabiashara. Kitu ya ingine, si ati siku aliko harusi. Mimi nilikuwa busy, mimi ndio the only artist nilikuwa na show tatu ya Easter yote kutoka Friday mpaka Monday. Niambie mwingine aliperform isipokuwa kina Khaligraph na Sauti Sol walikuwa na show moja Eldoret. Mimi nilikuwa Maralal, Samburu, sio? Unajua kutoka Maralal mpaka Kitale ni kilomita ngapi? Kilomita 450. Na gari nilikuwa na gari ngapi kwa konvo yangu simuliona juu niliwapostia.
Ndio.
Gari ni ngapi?
Zilikuwa kama sita hivi.
Na gari zote ni ma V8. Ile gari peke yake pale limekunywa mafuta 70,000 kuenda tu one way kurudi. Gari moja ile Lexus ile iko nyuma 70,000. Kwa sababu every full tank ilikuwa inaingia around 16,000. Na niko na vijana wangu, unajua mimi sitakagi watu wazee, nataka vijana wanapiga kazi. Gari wanaipiga mafuta inapigwa proper kabisa. Gari inapepea, escort na mambo yote. So sasa mimi nilikuwa busy. That's why nilisema lazima hii harusi irudiwe. Kama budget hawana, mimi nitatoa budget mpya. Nitawapa hata kama ni 50 million.
Walitumia 7 million.
7 peke yake. I thought ni pesa mingi. I will give them another budget. No problem. Akothee rudia harusi, sasa raundi nilete paka rais.
Ha?
Si mimi nitaleta rais.
Akothee afanye nini?
President of the Republic of Kenya.
Kenya mimi nitamleta kwa, tutakuja naye hapo.
Akothee afanye nini?
Arudie harusi hiyo, harusi yake hatujakubali. Hiyo bado huwezi fanya harusi na mimi nani zaidi ya Buga. Wewe unajua msanii mgani mkubwa kunishinda mimi kwa nchi? Kuna wasanii wa kongwe nawaambiaga kila siku wale walianza mziki before mimi. Mimi nimeanza mziki last year.
Ndio.
Lakini mimi ni mkubwa kuliko kila mtu Kenya, si ni ukweli?
Ndio.
Ukisema tu saizi out of 10 people 9 people know my name. Si ni ukweli? So wewe umefanya statistics zako?
Ndio, kweli.
Ama bas, ni nini nyingine mnataka?
Sasa nikuulize Buga, labda kwa haraka haraka, labda kama haungekuwa na show alafu ungealikwa ile event ya jana, ungekuja vipi?
Yeah.
Sababu Butita alikuja na helikopta.
Ala la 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 la. Butita nani? Okay, nani mwalimu wa Butita? Nani mwalimu wa Butita?
Tuambie.
Si ni mimi?
Ndio.
Si mimi nimefunza Butita. Saizi Butita akienda pahali tu aseme nimetumwa na Buga, vitu inanyoroka. Sisi kwa tunadhani kwa familia yetu tuko na helikopta ngapi?
Sijui.
Wewe unadhani tuko na helikopta ngapi? Unadhani tuko na helikopta ngapi kwetu?
Tuambie labda Buga.
Tuko na helikopta 6. Tuko na za family tu.
Za familia zile.
So tuko na helikopta 2 za blue, tuko na helikopta moja ya white, tuko na ingine ya yellow, tuko na ingine ya red. Wewe umaisikia mtu anabadilisha rangi ya helicopters?
Hapana.
Unafanya namna gani? Nyinyi mko viatu peke yake ndio inawachoka. Hii Air Force ndio mnavaa hii ya fake hii ya China.
Lakini mzee, kwa ile video ulifanya ulikuwa umekasirika sijui ya msichana Mjaluo nini?
Hapana, hapana, sio mbaya. Kwani hata mimi ni Mjaluo kabisa? Ama hujui?
Wewe si Masai tena.
Nickname yangu inaitwaje? Simwambie.
Nani huyu?
Nickname yangu KRG. Yangu ya Ujaluo.
Huyu ni Mjaluo huyu.
Nickname yangu ile ya Kijaluo inaitwa nani?
KRG
Inaitwa Onyango. Wewe ni mjinga tu boya.
hapana.
Onyi.
What is the problem? Nini kichwa yako imeenda wapi? Fikiria, achana na zile gari zinapita hapo.
Wasichana.
Hapana.
Unafikiria ama hujalipa rent?
Sio ati hivyo.
Ni nini shida?
Si mimi sina wasiwasi.
Mbona uko na wasiwasi kama mwizi?
Nilikuwa swali yangu Buga hujajibu. Ungeingia aje harusi yako the?
Sasa ndo tuende hapo sasa. Mimi ningekuja pale bodyguard wangu Wangekuja na helicopters.
Bodyguard.
Bodyguards wakuja na mahelikopta, wanakuja bodyguards zangu saa hizi unajua wanatoka military. Saa hizi mimi ni state property, mimi ni msanii wa serikali.
Kweli.
State State property.
Property.
Mimi sasa nachungwa na British Army na Kenyan Army. Wangekuja hapo na mandege za jeshi. Sawa?
Ndio.
Baada ya hiyo hii unajua ubaya mimi naongeaga mpaka mnaona ni kama najichocha. Baada ya hiyo chini kwa ground forces ungeona mpaka kifaru. Na mpaka unajua kifaru nini? Tanka. Unajua tank?
Ndio.
Hiyo. Na ma Land Cruiser, ma Lexus, ma vitu za hatari. Alafu mimi nakuja nikiendesha tu bike. Hao wanakimbia sasa, mimi nakuja na bike. Eh? Niko na baiskeli moja ya Land Rover nilinunua UK. Nitakuja kuwapostia muone. Niko na moja ya Land Rover nilinunua, ilikuwa kama 7400 $7400. Convert haraka haraka kama milioni. Baiskeli, wewe ushakuona baiskeli inauzwa milioni?
Elfu 20,000 tu.
Ya Land Rover hiyo. Mimi napaga, unajua pale walifanyia sini hapa nyuma hapa. Kwa nyumba yangu kutoka hapa mpaka kwa nyumba yangu naweza tembea na mikono. Si hapa mahali walifanya hapa kwa Michuki hapa. Si walifanya hapa? Michuki ni jirani yangu hapa nyuma. Hujui?
Sijui.
Wewe hujui?
In short tunasema walifanyia harusi kwa your neighborhood tu.
Neighbor, oh, kwani hao wanaishi wapi? Si wanaishi huko village. They are just, kwani Akothee ni msanii wa village? Wanakuja Akothee kuna nyumba Nairobi wapi? Nairobi ni kali, it's expensive city, you cannot manage to live here. Anakaa huko ni Rongo huko. Hata kazini yangu moja anaitwa Esther Achieng ako na nyumba huko Rongo. Mimi tuko na nyumba pia Rongo huko kubwa sana.
Huko kwao.
Bro, si familia yangu hapana familia maskini. Familia yangu tuko na mashamba kuanzia huko mahali to Horohoro. Unajua Horohoro?
Ndio.
Mpaka Uganda. Kila town tuko na properties, every town in this country.
Ndio. Sasa hivi labda huko attend hiyo nini ya Akothee Buga.
Tutafanya remix, lazima Akothee aolewe tena. Kwa sababu hata sikuona wakisign hiyo mabarua hiyo. Si ndio? Uliona wakisign hiyo maninio?
Hatukuruhusiwa kurekodi, hatukuruhusiwa kurekodi.
Bana tena ule bishop nasikia ule bishop ni tapeli tu. Huyo bishop mwenye alikuwa amefunga hiyo harusi.
Ndio. Sasa message ipi unaweza ambia Akothee sasa hivi?
Ah, Esther. Anaitwa Esther.
Esther Akoth.
Esther Akoth.
Na
Madam Boss.
Boss wenu, si boss wangu, boss wa nani? Mimi Akothee anaweza kufika pesa yangu. Mimi niko na miaka ngapi?
Kwa 30 31.
Akothee ako na miaka ngapi?
Kwa I think fourth floor.
Sasa wewe unaweza compare mtoto mdogo na mtu mzee. Mimi nilishika bilioni nikiwa bado niko underage, niko 17 years, niko already kwa billions. Wewe unasema Akothee mtu alikuwa na dance juzi Mombasa kwa Pulse. Amefika pesa yangu wapi?
Alikuwa na dance wapi?
Si alikuwa na dance pale Lollipop Mombasa. Amehustle ndio, lakini bado hajafika pesa yangu. Ndio ako vizuri, ako sawa kwa level ya wasichana. Lakini kwa level ya wazee kama mimi ni buga. Hautaweza mzee. Si kiburi, yani ni kujua. Unajua ni kama sasa nikwambie nini? Ukiona hapa mvua inataka kunyesha na uone imeanza kunyesha hivi, unajua itanyesha. You are sure it is going to rain. Mambo iko best in the world kabisa. Imechemuka mbaya sana.
Do you have any issue with Akothee marrying mzungu?
Hapana, hata akitaka kuoa sasa tena kesho Msudanese ama aoe Japanese, raha ni yake. Hey, sikasusu ni yake. Agongeshe pale anataka kugongesha. Hey.
Ndio. Na Bugani kuna swali lingine, kama labda harusi ya Akothee ilitumia 7 million na watu bibi ya baba alikuwa pale, kulikuwa na CS alikuwa pale. Harusi ya Buga itakuwa vipi? Itakuwa
Sasa hapo sasa ndio mambo sasa inachemkaga sasa, kwa sababu mambo ya kuoa tena, mimi naweza oa hiyo vitu ndugu yangu, mimi mambo ya mapenzi niliwachia ndege.
Utawaoa?
Kuoa na niko na vijana tayari hapa, mimi naoa nini sasa? Naoa nifanyie nini bibi?
Si Akothee ako na wasichana na pia ameoa, ameolewa sorry.
Unajua yeye bado anataka kudance na hiyo mzee. Najua sisi tunajua hii mambo ya mapenzi, mimi ilinishinda. Mimi wacha ni concentrate na what I know. Mabilionea tu niliona ni ngumu kukaa na bibi moja. Cha tu nikwambie ukweli.
Ndio.
Hakuna bilionea ule sasa amekuwa boss kabisa anakaa na bibi. Lazima tu mama aende ama umwache akuwe busy. Kwa sababu you are focused on things. Angalia mtu kama Putin. Putin aliwacha mama lini? Sasa aliambia mama wewe enda huko, mimi sitaki mambo ya kukaa na wamama. Si ni ukweli? Mzee marehemu Rais Moi, Toroitich arap Moi, si aliambia mama kaa mbali, acha mimi nifanye kazi. Bill Gates sijuzi aliambia Kaa mbali.
bibi
Sawa? Tuko hivyo.
So naambia bibi aende kidogo.
Unamwambia tu si ati tunafukuza, ako tu na vitu yake, lakini tuko busy na vitu vingine. Sasa mambo ya harusi itufurahishi, inafurahisha maskini.
Ndio. Na
Mzee, si ungeambiwa zime gari kidogo isimalize.
Hapana, gari hizi ziko na mafuta bana. Hizi ni ukizima utaharibu bwana. Acha zingurume hapo kwa watu wanatumia vitu ziko na mafriji ndani, vitu zitaharibika zile ziko Watoto wako hapo wabuga, enda tu uulize maswali usikie vile watakwambia.
mpaka uko na familia ndani.
Na Buga, nilikuwa nataka kukuuliza wakati